Kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava siku ya kesho, historia inaenda kuwekwa hapa Dodoma pale Chinangali Park. Mimi hapa niko na Pingu na Denso pamoja na Mr Blue. Mimi kitu ambacho nataka kujua kutoka kwao, nataka story ambayo wanakumbuka. Unajua hii miziki ndo inarudi. Mimi nataka mnipe story ambayo watu pengine hawajui kuhusiana na nyinyi. Tuanze kwa nani?
Yeah, tuanze kwa Baisa.
Tuanze kwa Baisa.
E bwana, kitu ambacho hawajui, umeona Pingu na Deso au bwana, mimi kaka zangu hao. Yani hao mimi wananijua kipindi mimi sijarekodi nyimbo hata moja. Mimi sina miaka 23 kwenye game, lakini wananijua mimi sijarekodi, sikuatia nyimbo hata hii. Wanatoka zao shule kipindi kile mko form ngapi?
Form 1.
Form 1, alafu mimi mwenyewe niko la saba.
Acha basi.
Nakwambia
Shule hapa na hapa.
shule hapa na hapa. Kwa hiyo mimi hao wakitoka shule wananipitia, bwana mdogo wetu twende huko. Kwa naenda pale, tunaenda kuna sehemu moja inaitwa New Jack Family Kariakoo pale, kwa mtu mmoja aitwa Guru, ndio alikuwa anatudhamini. Kutoka pale mwanangu tunatembea mpaka tuko tunaenda mpaka nini kule hadi kwao.
Hadi ya om Mabibo.
Hadi kwao huyo hapa kwa mzee wake hapa.
Unatokea wapi hapo?
Kariakoo.
Acha basi.
Lakini ngoma pale ilikuwa sio sometime ndo vile yani. Tunafika mpaka kule. Umeona bwana. Kwa mimi kaka zangu. Alafu hapo tukaja tukapotezana hapo katikati. Tukaja tena tukapiga ngoma letu Jonita. Na hao ndo watu ambao mimi waliniingiza Bongo Record.
Okay.
Mimi kwa sijawahi kurekodi Bongo Record. Yaani nishatoka lakini wajomba hao ndo wakani nini. Hivi ile story ya siku zile Jonita ilikuwaje kwa tunarekodi kule?
Ile Jonito ujue ilivyokuwa cha kwanza.
Kuna kitu kilitokea pale.
Kuna kitu kilitokea. Unajua ilikuwaje? Kwanza tukawa tuna bwana sisi tumepata deal ya kurekodi kwa Majani. Sasa hapo tunapiga story na Blue. Tupo ghetto hapo, tunapiga mazoezi mengine. Blue akasema mimi nisikie beat. Kuisikia beat kuna huko akasema da, lakini ile jamaa tuzingui kweli ile.
Hiyo moja, ila mbili mule ndani mule kwa hakijatokea chochote buthi mule.
Mule ndani ninavyokumbuka kitu cha kwanza kilitokea.
Pingu alikuwa anarekodi huko na Pingu ilifanya ilikuwaje
Wa au zile wa wa mzee una mizuka.
Mimi nilifikiri ghetto. Kumbe studio.
studio?
Sasa hapo ndo nimekupata sasa. Sasa studio sasa.
Mzee angalia usije kanidondeshea mai, kuna mizuka sana mzee.
Pingu kamdindia mzee.
Sasa Baisa ninongoneza mimi ananiambia angalia huyo mzee atatuzingua sasa hapa. Mwambie Pingu bwana atatuzingua wewe mzee bwana. Si unajua tena. Basi nikamwambia Pingu kamkomalia Majani bwana, kwani mzee bwana leo vipi?
Pingu kamdindia mzee.
Nikamwambia Pingu na wewe tutafukuzwa hapa. Alafu Bro naye anataka atimize ndoto yake arekodi na Majani yaishe. Basi kaona bwana Pingu akatulia kidogo. Tukachana.
Pingu alikuwa anafanyaje? Alifanyaje mpaka
Yani katika freestyle kila kichana anapiga
Ah, eh.
Sasa si style. Kumbe Majani hiyo akaona
Sasa ile style nilivyokuwa napiga ameipenda Majani, lakini sasa akasema mzee angalia bwana ni siji sana bwana mizuka bwana. Ile kwa sababu ile wa wa.
Noma sana.
Issue fulani nataka nimkumbushe bro. Bro bwana alikuwa kila kija sasa pale anasema, "Oya Deso, unajua mimi natamani mwanangu kiwa darasa 7 nije hapo. Umeona? Nije hapo mwanangu." Basi Benjamin Mkapa.
Nije wapi?
Ah, kusoma.
Kwa ndoto yako. Basi alivyofaulu akachaguliwa Dar es Salaam.
Bwana.
Akasema mimi nilikuwa nataka nisome na nyinyi kaka zangu.